Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ni sehemu pekee yenye kuletea maudhui mazuri yanayohusiana na tiba zetu za asili. Iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe huku ukifatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha kupatikanaji wa taarifa iwapo takapokuwa tuki-upload au tukiweka video mpya, basi ukapatiwa huo ujumbe. Na kama nawe ni mshiriki mzuri, bimaana ni mfuatiliaji hodari wa vipindi vyetu, basi usisahau kulike pamoja na kushare, bimaana kwamba kuisambaza video hii katika magrupu mbalimbali na katika jamii ya watu mbalimbali, ili nao wapate kujifunza mambo yahusuyo tiba zetu za asili. Katika video leo nitafafanua maana ya ndoto kwa yule ambaye aliyeota ndoto ya kuzungumza. Bimaana kwa yule ambaye aliyeota ndoto akiwa mbele za watu akizungumza au akijifunza namna gani atakavyoweza kuzungumza mbele za watu. Kwa yule ambaye atakayekuwa ameota ndoto ya kwamba amesimama mbele za watu akizungumza, lakini kuzungumza huku ni kama vile anajipa mazoezi, au kama vile anajifunza namna gani ambavyo atakavyoweza kuzungumza mbele za watu. Nini maana ya ndoto hii au nini maana ya ishara ya ndoto hii kwa yule ambaye anajifunza kuzungumza mbele za watu? Maana yake kwa wewe ambaye utakayekuwa umeota ndoto ya kwamba unazungumza mbele za watu, yani unajiona kwamba unafanya mazoezi ya kuzungumza mbele za watu, maana yake ni kwamba utakuwa ni mtu unayesuluhisha matatizo au mizozo ya watu. Maana kwamba nafasi yako au daraja yako ambayo Mwenyezi Mungu atakayokuwa amekupa, moja ya sehemu, basi utakuwa ni mtatuzi wa migogoro na mizozo ya watu. Bimaana utakuwa unasuluhisha kesi, utakuwa unasuluhisha matatizo ya watu. Umeona? Kwa hiyo ukijiona kwamba ndoto hii imekujia aidha mara mbili, mara tatu au mara kadhaa imeshakurudia, basi fahamu kwamba unahitajika wewe uwe ni suluhisho katika mizozo ya watu. Hiyo ni maana ya kwanza kwa yule ambaye aliyeota ndoto ya namna hii kwa kujifunza kuzungumza mbele za watu. Maana ya pili kwa wewe ambaye utakayekuwa umeota ndoto ya namna hii ya kujifunza kuzungumza mbele za watu, basi utapata ulezi katika sehemu ya kazi, vile vile utapata daraja na cheo. Bimaana utapata ulezi katika sehemu ya kazi na vile vile utapandishwa daraja au utapata heshima na cheo katika sehemu ya kazini kwako au mahala ambapo unapofanyia shughuli, basi utapata ulezi na kupanda daraja au cheo. Hizi ni maana kuu mbili kwa yule ambaye aliyeota ndoto ya kuwa anajifunza kuzungumza mbele za watu. Kama utakuwa kuna mahala ambapo hujaelewa, basi waweza ukaacha komenti yako hapo chini, kwani mawazo yako, maoni yako ni jambo ambalo tunalolihitajia sana. Ndilo litakalotupa mwongozo sisi dhidi ya kuiendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu limeitwa Manyema Herbalist Clinic, au waweza kutupigia simu kwa kutumia mawasiliano yetu yapo sehemu ya hapo chini ya description na katika sehemu ya screen hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.